Yes, kuna post amepostiwa hapa na kenyans.co.ke. Anasema hivi: kwa rank ya majeshi au kwa rank ya military strength yao na rank yao 2023 Africa Military Strength Ranking 2023 ndio hii hapa, imepangwa kwanza number 1 mpaka number 24. So hizo zingine ameruka, akakuja shortcut, akakuja kwa Eastern Africa. Alikuwa na concert kwa Eastern Africa sana. Amekuja number 1 ni Egypt. Egypt inaongoza kwa army ya Africa. Egypt ndio iko na nguvu. Number 2 Algeria. Ehe. Number 3 South Africa. Number 4 Nigeria. Number 5 ni Ethiopia. Hiyo number 5. Number 10 Sudan. Number 12 Uganda. Number 13 Kenya. Number 18 Tanzania. Number 24 Southern Sudan. Hawa Burundi, Rwanda hajulikani iko wapi. Somalia hajulikani iko wapi. So kitu inafanyika hapa, ujue hii pale imeweka Tanzania namba 18 hapo imekosea Tanzania. Why na say? Kwa sababu gani? Tanzania afadhali inajulikana nchi Tanzania imesaidia wako na watu. Hebu niambie nchi gani Kenya imesasaidia? Wametolewa Kongo, wanafukuzwa. Sasa hiyo walipeleka Haiti, wanafukuzwa. Somalia walishindwa. Hebu niambie nchi gani si Kenya imesimamisha na jeshi? Afadhali Tanzania imesimamisha nini? Uganda. Walitoa Idi Amin Dada wakaingiza huyu Museveni. Afadhali Uganda walisimamisha Southern Sudan. Waliua Garang wakaingiza huyu mwingine. Je, Kenya ni gani umesaidia? Tunaweza ongea juu yake. Tuongee tu fact. Kenya ni nchi gani amesaidia kwa jeshi? Au ni Kenya ni nchi gani amepelekwa kufanya operation ikasimama vizuri? Tuongeeni tu kweli, si mambo ya nachukia, sio mambo naongea vibaya, si mambo nasema ni ukweli. Itakuweka uhuru, ukweli itakuweka free. Na ukikufa kama unasema ukweli, alhamdulillah. When you die saying the truth, alhamdulillah. So tujue ukweli iko wapi. Wewe niambie nchi gani Kenya imesaidia hiyo nchi ikasimama? Southern Sudan usiongee juu yake, hiyo tunajua ni Uganda, kwa sababu Uganda ndio waliua Garang, sawa. Na Uganda tunajua nchi gani isaidia Uganda wakati walikuwa na Idi Amin Dada, kutoa Idi Amin Dada ni Tanzania, sawa. Kenya tuambie ni nchi gani? Hmm? Tuambie ni nchi gani? Hautapata na hautaona nchi wamepelekwa, hakuna kitu imefaulu, kwa sababu wakifikanga huko jeshi ya Kenyan corruption walipelekwa Somalia, Al-Shabaab wamepigana huko, wakakuwa rafiki, wameanza kuuza makaa. Kongo wamefukuzwa.